Yule bwana alishindwa masharti ya Total. Alivyoshinda masharti ya Total kwa kununua mafuta maeneo mengine na kukiuka mkataba unavyosema, Total wakamtaka kumuondoa, akakimbilia mahakamani, akapata stay order ya miezi 6. Stay order ya miezi 6 imeisha jana, na kiutaratibu kama order imeisha, basi anatakiwa akabidhi kituo kwa Total, lakini cha ajabu ameshindwa kukikabidhi kwa amani. Ndio kama mlivyoona amekuja na mapanga na genge la wauni na kutaka kukatakata watu na mapanga, na vile vile hata mkataba wake umeisha, anakaa pale bila mkataba. Mkataba uliisha toka tarehe 30 mwaka jana Disemba. Kwa hiyo pale hana mkataba wote, hana kitu yote, anakaa kwa kutumia mabavu kama mlivyoona, kutumia genge la wauni kuzuia watu wa Total washindwe kuingia ndani, washindwe kufuatilia jinsi inavyokuwa. Haiwezekani mtu uwe na brand ya Total alafu ukachukua mafuta ambayo hayajulikani mahali yanapopatikana.